Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac1 TV, The Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac1 TV. Grand Lac1 TV, The Sound of News. Yaliyojiri mchana wa leo ni kutoka huko Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sintofahamu pata shika hii. Sintofahamu imetokea huko Tanzania. Ikumbukwe Tanzania inaandaa uchaguzi mwezi Oktoba, mwezi huu tarehe 29. Wananchi wa Tanzania wanapiga kura kuchagua rais ambaye atawaongoza kwenye mihula mitano, yani miaka mitano ijayo, 2025 2030. Wananchi wa Tanzania wanajiandaa kupiga kura. E bwana, hivi leo ikumbukwe wapinzani, chama kikuu cha wapinzani Chadema kimepinga uchaguzi huo katu katu, akitashiriki uchaguzi huo. Chadema inapanga maandamano tarehe 29, wanakwambia hakuna uchaguzi, no reform no election, yani bila mageuzi hakuna uchaguzi, na wanaandaa kufanya maandamano makubwa kabisa katika nchi hiyo ya Tanzania. Sasa je, watavuka kizungumkuti cha JW, JKT, FFU? Hawa ni maafande polisi na askari jeshi wamejiunga kwa pamoja kwa kunyosha misuli. Ikumbukwe kuanzia siku ya kwanza Jumatatu hadi leo vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya mchaka mchaka, yani vinafanya gymnastic ili kwa kuweka miili yao sawa. Inaonekana kuna watu ambao hawajawahi kupigwa fimbo takriban miongo mitatu au miongo mitano, wanaitaka fimbo hiyo. Ileo bwana, kumetoka mwanajeshi amejitoa mwanga kwa kusema eti wanajeshi JW, JKT wafanye haraka sana kwa kukamata nchi, wafanye mapinduzi ili wakamate nchi kwa kuokoa maandamano hiyo ambao wana mapinduzi hao wa Chadema wanapanga. Huyo kapteni wa JW amesema, ameomba kwa wakuu wa majeshi wafanye mapinduzi haraka iwezekanavyo ili Tanzania isije kuingia kwenye janga la maandamano. Watu wengi wamecomment, watu wengi wametoa maoni yao. Kuna watu ambao wameunga mkono na wengine wamesema huyo ni usaliti, hiyo sio uzalendo. Nchi ya Tanzania ni kisiwa cha amani. Nchi ya Tanzania ni sehemu ambayo watu wanaenda kuchota mawazo, mafikira mbalimbali ili kwa kuongoza nchi zao. Iweje mwanajeshi huyu amekuja kujiingiza kwenye janga la siasa? Ingekuwa basi hata polisi, ila mwanajeshi. Sasa wadadisi wa mambo ya siasa na uchumi wamebaini huyo sio mwanajeshi, huyo ni kibaraka, yaani mtu ambaye ametengenezwa kutoka kwenye vyama vya upinzani ili kuja kuchafua jeshi la taifa la Tanzania. Na inasemekana, inasadikika, mwanajeshi huyo feki ameshawekwa nguvuni. Imekuja kugunduliwa ni mfuasi wa Chadema. Unaona, yaani wamemvalisha kabisa combat mpya, na kuna sehemu nyingine anaonekana ameshikilia silaha. Wanataka kuleta taharuki katika nchi hiyo ya maziwa na asali, nchi ambayo wananchi wa Tanzania kuna sehemu ambao hawajawahi kusikia risasi. Kuna kitu ambacho wanatafuta. Vita isikie kwa jirani, sio pembezoni mwako. Sikia vita kwa jirani, sio pembezoni mwako. Hata ugali hauli, ugali hauli. Sikia vita ikiwa mbali, sio karibu yako. Sasa Grand Lac 1 TV imepiga kambi katika jiji la Dar es Salaam ili kufuatilia kabisa kindani kuhusu mambo hayo ambayo yanayotoka kwenye vinywa vya wanasiasa ambao wasiopenda nchi, ambayo wasiopenda maendeleo. Twende kwenye uchaguzi ili tuone nani atapita kwenye uchaguzi huu mkuu ambao umeandaa mwezi Oktoba tarehe 29. Uchaguzi pekee ndiyo unaoweka viongozi madarakani, siyo mengineyo. Hii ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news.